Online TV.
Anavyotambuliwa kimataifa kwa sababu ya umahiri wake. Ametambuliwa kuwa kiongozi mashuhuri na majarida ambayo hutambua watu mashuhuri na wanaofanya mambo makubwa. Naomba mnisikilize. Mwaka 2022 jarida lijulikanalo kama Time Magazine lilimtaja Samia Suluhu Hassan miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi duniani. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mwaka 2023 mtandao wa Advance Media ulimtaja Samia Suluhu Hassan miongoni mwa wanawake wenye ushawishi zaidi barani Afrika. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Mwaka 2003 jarida la Forbes lilimtaja miongoni mwa wanawake wenye ushawishi zaidi duniani. Hayo ni majarida maarufu duniani. Mwaka 2024 kwa kutambua jitihada zake za kuwainua wanawake, alikuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano wa wakuu wa nchi za mkutano wa nishati safi ya kupikia jijini Paris. Huyu ndio kiongozi wetu. Lakini Samia Suluhu Hassan hajawaacha wanawake. Ameanzisha mkakati wa nishati safi ya kupikia wa miaka 10, yani kuanzia mwaka 2024 mpaka 34, wenye gharama ya trilioni 4.6 ili kupunguza bughudha kwa wanawake. Maana yake anawapenda wanawake. Piga makofi kwa Mama Samia. Mbunge hapa amezungumza kumtua mama ndoo. Watu wa Mbagala mnazungumzia maji. Amefanya mambo makubwa sana kumtua mama ndoo. Hii ni kwa sababu anawapenda wanawake. Mama Samia amepunguza vifo vya watoto. Kabla ya Mama Samia kuingia madarakani, kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa walikuwa wanakufa watoto 556. Katika kipindi hiki, kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa wanakufa watoto 104,000. Makofi kwa Mama Samia. Hii inaonyesha tuna kiongozi ambaye ana mwelekeo, sio kama hawa wapinzani hawajui wanakokwenda. Kama hujui unakokwenda, kila njia inaweza kukuchukua. Na ndio maana wapinzani leo utasikia wamedandia hoja hii, kesho wanaenda kwa Wamasai. Wamasai wakikaa vizuri na serikali wanasema Wamasai wametusaliti, kwa sababu wanataka watu wagombane na serikali na wanataka watu muichukie serikali. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi ina mahali inakokwenda. Mauzo ya bidhaa za kilimo kabla Mama Samia hajaingia madarakani yalikuwa chini ya trilioni 3. Leo mauzo ya kilimo inayochukua watu wengi yamefika zaidi ya trilioni 6. Hii ni mipango ya kuwainua wanawake. Lakini nyinyi watu wa Dar es Salaam ambao Mama Samia anajali na anajua uchumi wa miji mikubwa, Dar es Salaam hajaiacha. Ukienda njia zote za Dar es Salaam kuna ujenzi unaendelea, mwendo kasi. Maana yake anataka msafiri kwa haraka, mfanye biashara zenu vizuri. Tulipokuwa upinzani tulisema CCM inajenga miradi mikubwa tu, uchumi haugusi wananchi. Mama Samia anapiga kushoto na kulia, anacheza winga zote mbili, miradi mikubwa na miradi midogo. Haya mambo nayoyafanya ndio yale yanagusa maisha yenu. Inaweza ikawa gradual, lakini inakwenda kidogo kidogo, lakini anagusa maisha yenu. Kwa mara ya kwanza Tanzania imekuja ndege kubwa ya mizigo Boeing 767-300. Hii inaongeza uchumi katika nchi yetu na itaongeza ajira zaidi ya 3,000. Ajira zikiongezeka, manake pesa zitaingia kwenye mifuko. Nani kama Mama Samia? Uchumi umeongezeka, mapato yameongezeka. Kwa mara ya kwanza tumeuza mazao ya viwanda, tumeexport zaidi ya dola bilioni 1, vitu ambavyo vilikuwa havipo nyakati hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi Kina mwelekeo, kuna mahali kinakwenda, tunasogea. Huwezi kusema Dar es Salaam ya miaka 10 hii sasa ni sawa na Dar es Salaam ya miaka 20 iliyopita. Haiwezekani. Ukikaa na wapinzani, ndugu yangu Makara huwa anasema sijui wamekula maharage ya wapi, utasikia eti Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu. Ni kweli. Mwenzenu nalikuwa kipofu, sasa naona. Sasa kama nyinyi hamuoni, mimi niliyetoka upinzani nayaona haya. Tulikalilishwa kupinga kila kitu, tusijue kwamba kwa kupinga kila kitu tunampa biashara jamaa yetu. Tukiandamana yeye anaenda kwenye jumuiya za kimataifa anasema mnaona Tanzania hakuna utawala wa sheria, anavuta mpunga anaenda kujenga nyumbani, alafu anapiga picha anaonyesha mijengo yake. Sisi tumestuka na wajanja wengi wamestuka kwa sababu tuna nchi ya kuijenga. Tumuunge mkono Mama Samia, tuunge mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, tukipenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni chama ambacho kinatuhamisha kutoka hali duni kwenda hali bora. Na siasa ni uchumi. Siasa ni uchumi, na huu uchumi ni kupunguza hali ya umaskini kwa watu ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ameuonyesha. Jana nimezungumza Temeke, alivyoingia madarakani uchumi ulikuwa unapanda kwa 4%. Leo uchumi unapanda kwa 5.2%. Hayo ni maendeleo makubwa. Alivyoingia madarakani, jiji la Dar es Salaam pato lake ghafi lilikuwa linachangiwa kwa trilioni 25, lakini miaka mitatu hii kila mwaka imeongezeka trilioni 3 3. Sasa hivi uchumi unachangiwa Dar es Salaam trilioni 36, na jiji la Dar es Salaam analijali. Alivyoingia madarakani, uchumi wa mapato ya fedha za kigeni kutokana na watalii ulikuwa ni trilioni 2, ilikuwa ni bilioni dola bilioni 2.5. Leo ni bilioni dola 3.8, zaidi ya karibu trilioni 10 zimeongezeka. Watalii wameongezeka, nchi imefunguka, Tanzania imekuwa nzuri, kila mtu ana nafasi ya kufanya biashara. Huyo ndio Mama Samia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mbagala, mimi mmenipa somo kubwa mkiwawakilisha wenzenu wa Dar es Salaam. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinalaza kukosa usingizi Chadema kama kuwafikia watu wa Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam Chadema kufanya mkutano kama huu ni shughuli, watu wanakataa, lakini nimegundua kumbe nyinyi wajanja na muendelee kuwa wajanja. Hapo mnasemaje Dar es Salaam? Mnasemaje Dar es Salaam? Wangapi wataendelea kumuunga mkono Samia Suluhu Hassan na kumpa kura zote? Wali wa kushiba unauona kwenye sahani. Wakataeni Chadema, kataeni vyama vya upinzani, tuijenge nchi yetu, tuhakikishe nchi yetu inang'ara. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Lakini niombe tu Mheshimiwa, kwa ruhusa yako Mheshimiwa CPA na kijana wangu tu walao waseme halo hapa kama utanipa nafasi kidogo. Zeche, hebu naomba uje useme kidogo. Huyu nilipokuwa Chadema alikuwa kijana wangu kweli kweli. Sasa kwa sababu amekuja hapa nimemuona, naomba seme kidogo. Karibu sana.
CCM oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.